Habari, karibuni katika vipindi vyetu vya WikiElimu. Naitwa Dr. Emmanuel Someke. Leo nitazungumza nanyi kuhusu namna gani unaweza kushinda ugonjwa wa kisukari. Awali ya yote, fahamu kuwa kisukari hutokea ambapo mwili unashindwa kudhibiti sukari iliyorundikana hadi kufikia kiwango hatari katika damu. Sambamba na hilo, kisukari ni chanzo kinachoongoza kusababisha upofu, kukatwa miguu au kiganja cha mguu na dosari zingine za kusikia. Leo napenda nizungumze nawe kanuni kadhaa ambazo zitatusaidia kushinda ugonjwa huu kabla hujafikia katika hatua ya kutumia dawa. Miongoni mwa kanuni hizi ni pamoja na kula vyakula vya asili vyenye kiasi kikubwa cha nyuzinyuzi, yaani vyakula visivyokobolewa vinavyotokana na mimea, vilivyoandaliwa kwa namna rahisi kabisa, vyenye kiwango kidogo cha mafuta na sukari. Tumia kwa wingi vyakula vitokanavyo na nafaka zisizokobolewa, mboga mboga za mizizi kama vile karoti na viazi vitamu na mimea ya jamii ya mikunde, kachumbari na mboga mboga pia. Kula kifungua kinywa kizuri kila siku, chakula cha moto cha nafaka mchanganyiko kilichopikwa bila sukari. Kinaweza kuongezewa ladha nzuri kwa matunda mabichi. Hii itasaidia kupunguza kiwango cha sukari kwenye damu. Kama ni mgonjwa wa kisukari na ungependa kutumia matunda, basi isiwe zaidi ya vipimo vitatu kwa siku. Yaani usitumie juisi ya matunda zinazotengenezwa viwandani cause juisi hizi huwa na kiwango kikubwa cha sukari. Epuka chakula kilichokobolewa na kusindikwa. Kwa kawaida vyakula hivi huwa na kiwango kikubwa cha mafuta na sukari na kiasi kidogo sana cha nyuzinyuzi. Punguza mafuta kwa kiasi kikubwa, na kama unatumia vyakula vitokanavyo na wanyama, tumia kwa kiasi kidogo sana. Tumia kwa kiasi kidogo kabisa nyama isiyokuwa na mafuta. Epuka mapishi ya mafuta na krimu za michuzi yenye mafuta mengi. Tembea kwa ukakamavu kila siku. Matembezi ya dakika 30 kila siku yanafaa sana, kwani husaidia kupunguza sukari ya ziada kwenye damu ambayo kitaalamu tunaita utilization, na ni bora zaidi kutembea mara baada tu ya kula milo yako. Mara kwa mara muone daktari mwenye uzoefu katika matokeo ya tiba ya chakula ili kutazama na kurekebisha mahitaji ya matibabu yako. Asante kwa kuwa nami. Usiache kutufuatilia katika mada juu ya ugonjwa wa kisukari kupitia WikiElimu. Pia kwa mada hii na nyinginezo, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com, lakini pia usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Tembelea pia peji zetu zilizopo katika mitandao ya kijamii. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine kupitia WikiElimu. WikiElimu kwa elimu ya afya bora.